Malala amesema kuwa chama hicho kipo tayari kufanya uchaguzi wake na kuhakikisha kuwa wanaowania nyadhifa mbalimbali chamani humo watapata haki na uchaguzi wenyewe utakuwa huru na haki. Aidha, bodi ya uchaguzi imelazimika kuongeza muda wa wanachama kusajiliwa hadi siku ya Jumatatu baada ya maombi kutoka kwa wawaniaji hao katika eneo ama katika kikao cha leo. Masuala yaliyoibuka kama mienendo ama maeneo ya kaskazini mashariki yanafaa kufanyika katika makubaliano. Mwanahabari wetu Apollo Kamau ana mengi zaidi.
Juhudi za chama cha UDA kujipanga kwa ajili ya kampeni ya kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto mwaka 2027 ilianza rasmi wiki hii, ambapo bodi ya uchaguzi ya kitaifa ya chama hicho ilianza kukutana na wagombea kote nchini kabla ya awamu ya kwanza ya chaguzi zitakazofanyika tarehe 26 Aprili.
All systems are set to go and we are ready for the grassroots elections.
The close of registration is specifically for the first 7 counties of phase 1. We will continue with the other counties.
UDA pia itatumia uchaguzi huo kupima nguvu zake katika ngome yake ya Mlima Kenya, ambapo sheria ya kodi ya serikali imezua upinzani. Maeneo ya kisiasa ya Azimio ya Homa Bay na Busia, ambapo UDA inapinga umaarufu wa chama cha ODM katika maeneo hayo, pia yatakuwa jaribio kwa chama hicho. Haya yanajiri huku wagombea kutoka maeneo hayo wakiitisha ulinzi kulinda zoezi hilo dhidi ya kile walichokitaja kama uvurugaji wa ODM.
In the past we have had ODM in our region, but I want to tell you that there is a serious paradigm shift and our people are joining UDA because number one, they want to work with the government. Number two, they want to feel comfortable because in the past there has been a lot of pressure of one party.
Katika maeneo ya Garissa na Isiolo, ambapo chama hicho kimeongeza muda wa usajili hadi Jumatatu ijayo, chama hichi kinakabiliwa na kizungumkuti kuhusu demokrasia ya majadiliano kabla ya kura ili kuepuka mizozo, huku baadhi ya wagombea wakiunga mkono makubaliano kabla ya uchaguzi na wengine wakikataa.
I am not in support of consensus myself because I'm going to speak in an aspect of women, because in any way where there is always consensus, women are not represented, they are not elected, they are not picked. And where there is a consensus on that table, there is no woman who always spearhead or push forward agenda of women.
Bodi ya uchaguzi ya kitaifa ya chama hicho inatarajiwa kukutana na kikundi cha mwisho cha wagombea kabla ya kutembelea kaunti 7 zitakazoshiriki katika awamu ya kwanza ya uchaguzi huo. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo.